Etokopoko piadigadigada, yokopaledianozakata, makuta bediagada, oshapaliada. You are Holy Lamb of God. You are Holy Son of God. You are Holy Christ. You are Holy Lamb of God. You are Holy Mighty God. Receive all the praise, receive honor, receive all the glory. Be lifted in our lives, be exalted in our work. Let your power be made manifest. May you display your splendor in our lives, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Oh, and we enjoy this day. We declare this day shall be greater. It is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad. The day shall bring good tidings. The day shall bring joy and gladness. We frustrate every agenda of the enemy. I annul every scheme of the enemy. I destroy every evil ones from the mouth of evil bed. We frustrate the scheme of finance. In the mighty name of Jesus, we undress every weather element. It shall come the declaration word. We are declaring that the day shall be good, that the day shall be productive. None of our plans shall be diverted. None of our blessings shall be withheld. None will be delayed. We subdue whatever belongs to us for this day. We call it to come forth. We call this your to come forth. In the name of Jesus Christ. I undress every gate to open up. Every door that is open to open up. I command doors of finance to swing open. Doors of job to open up. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shakapakatikatakatakatopakata. Yozokatamadina. I undress every wall, every gate that stands to enter. Men and women of God, I command them to fall. I command walls to fall. I command walls to fall. In the mighty name of Jesus. Akadabagada. Yozokopatitataya. Yozokapadiagadiana. Okopotimalasiadagada. Let the chain fall. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I declare this day shall be great. I declare this week shall be great. I declare this year shall be acceptable year of the Lord's favor. I declare shall be great. Men and women from this place shall be lifted high above, shall be lifted, Lord, to realms and realms. In the name of Jesus, I pray everybody under the anointing of my voice. This year shall be a blessing. This year shall bring joy. I declare the year shall bring abundance. In the mighty name of Jesus, none will mourn, none will weep. In the mighty name of Jesus Christ. Ekadiamakola teta, yozoko pote katakata, yozokatiana, yekolia, whatever laid for year, I call it to come speedily. In the mighty name of Jesus, I break every stagnation. I break every barrenness. In the mighty name of Jesus, I declare fruitfulness. I declare abundance. I declare glory of God. In the mighty name of Jesus. Alabadosia kanabagada. Yozoto pokotia makadiana. Yolopadina dos. Okopia bandeka. I declare business shall become mega. I declare this church shall become mega. Ministry shall become mega. In the name of Jesus, I shall be great. That shall be great. Pocket be great. Kesha be great. All shall be to capacity. In the name of Jesus Christ, we give you honor. We give you praise, Lord. I declare even to anyone be sick, I command sickness to die. In the name of Jesus, I declare liberty. I declare restoration of God. I worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. No one can do the things you do. You are so faithful. You are so great. You never change. Amadika Sakata. We thank you, Lord. Say thank you to Jesus. Thank him in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako mshukuru Bwana. Amalese ketika bakuza kata. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, mighty God.
We give you all the glory. Oh, be magnified. Oh, be glorified. And Father, as I share your word, I pray for revelation anointing and come with power to transform and change lives. I thank you for his time. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Glory to God. And God is able. 1, 2, 3, go.
God
Is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance.
For every good work.
Amen. Shall be your portion in Jesus' name. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu kumshukuru Bwana kwa baraka ya watoto. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, uko mahali pa sawa, jipigie makofi mazuri. Unaenda mbali, wewe ni shujaa, hutazuilika. Huu mwaka utafika, utaenda mbali sana. Amen. Asante Bwana, Bwana wabariki, wapigie kwaya wa kimataifa makofi mazuri. Alafu angalie mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana na Bwana atatubariki. Proverbs chapter 4 verse 13. Proverbs chapter 4 verse 13, maandiko inasema, take firm hold of instruction, do not let it go. Keep her, for she is your life. Then ningependa tusome maandiko mengine. Maandiko mengine iko 1 Samuel chapter 15 verse 1. Nasema Samuel 15 verse 1, Samuel also said unto Saul, the Lord has sent me to anoint you to be the king over his people, over Israel. Now therefore hearken unto the voice of the words of the Lord. Verse 2, thus saith the Lord of hosts, I remember what the Amalek did to Israel, how he laid wait for him in the way when he came out of Egypt. Verse 4, so verse 3, now go and smite the Amalek, utterly destroy all that they have, and spare not, but slay both men, women, infants, suckling ox, sheep, camel, and ass. May the Lord bless the reading of his word. Ningependa nianze mahali tunaongea kuhusu kukaa ama kuishi kulingana na neno, living by the word of God, by the word. Joshua chapter 1 verse 8 ambao ni verse yetu leo, nataka nisome kwa Living Translation sababu ndio itakuwa kwa bana zetu, tuanze kujizoesha na mapema. Inasema, study this book of instruction continually, meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then you will prosper and succeed in all you do. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa hapa. Kama nikwambia miujiza mingi utapokea huu mwaka ni kwa sababu kila muujiza ama chochote ambacho mwanadamu hupokea huwa ni kinakuja in form of word. Na so maandiko inataka nikuonyeshe mambo kadhaa kuhusu hii verse. Inasema this book of the law shall not depart out of your mouth. Ama hii neno hiki kitabu cha Torati. Kwa hivyo the word of itself is a law, si ya kunegotiate, si ya kusema naweza nikafanya nusu, hapana. Inafanya yote 100 kwa 100. Kwa hivyo ni sheria wakati tunaipokea. Na unaambiwa hii sheria isitoke kwa kinywa chako, meditate on it day and night. Nataka nikuonyeshe jambo kwamba watu ambao huenda mbali ama wale ambao wataenda mbali ama hata kwa ulimwengu wote, kuna kitu ambacho ni master mojawapo inaitwa meditation of what they want to see. Na kwa hivyo ile kumeditate, they speak what, kitu ya kwanza anaipata. When you study you get the knowledge. Na ukipata ile ambacho umeona pale, you meditate. How do you meditate? By speaking the word. Kwa hivyo ndio unaambiwa ikae kwa kinywa chako mchana na usiku. Na so as you meditate, meditation ina create kitu inaitwa faith, inaomba imani.
Na imani ikiumbika ndani yako, ukianza kujisemea kitu, ukianza kujisemea jambo, hata kama ulikuwa uamini mwanzo, with the time huo unaanza kuamini. Ndio tunaambia ni believer, kila wakati anza kushuhudia nimeokoka. Mara ya kwanza akisema ameokoka, hata yeye anajishuku, but with the time anafika mahali hiyo imani inaumbika, ameokoka. Na kwa hivyo kila wakati ukisema, ndio unaambiwa ikae kwa kinywa chako kila wakati, you confess the good thing. Unasema mimi ni wa kwanza, si wa mwisho. Mimi Bwana ananipeleka mbali mwaka huu. Mwaka huu nitamuona Bwana kwa njia ya ukuu. Siku ya leo ni siku njema. As you declare, that is what you are trying. Imani inaumbika. Then imani ikiumbika, kile ambacho umekuwa ukisema unaanza kukiona in the realm of the spirit. Wakati umeanza kukiona, sababu wakati umefikiria, umemeditate na umeanza kuiongea, imeumbika. Ikiumbika unaweza ukaiona. Then baada ya kukiona unachukua hatua. Tuko hapa after meditation, then to observe. Hiyo ni kuona, ameanza kwa ameangalia akaona. To do. Hiyo to do unaanza kutenda, kuchukua hatua kutenda jambo. Unaanza kuchukua hatua kutendesha, sababu umeona imani. Na so as you observe to do, ukifanya unapata matokeo ambayo ni mazuri. Na ukipata matokeo sababu umeona, umeombea biashara, umesema, umeitabiria na ukasema nikienda na unaanza kuona ukimake that amount. Wakati umeanza kuiona ukienda ukita manifest. When it manifest the first day, siku ya pili utarudia vile sababu uliona. Ina create kitu inaitwa habit. Yaani umeanza kuona unarudia ile cycle. Then unaambiwa sababu njia zako zimeona mwangaza, unaanza kufaulu, kufanikiwa, kustawi. Sababu umejua jinsi ya kufanya, then you repeat persistently. The cycle of success, then you become very prosperous. Amen. Lakini haianzi from nowhere. Inaanza kusoma, kuamini, kumeditate, meditation ina create imani, faith. Then faith, ability to see. Then kule kuona ama kuvisualize inakusababisha uchukua hatua, na ukichukua hatua unaanza kurudia the success. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo maandiko yanasema kama hii neno ni sheria, anasema hold on to instructions. Proverbs chapter 4:13. Do not let it go. Yaani shikilia kabisa maagizo, hiyo instruction from the book of the law, usiache itoke kuponyoke. Inasema kwa maana ni uzima. Kwa hivyo neno la Bwana linaleta uzima kwa maisha yako. Neno la Bwana hiyo ambayo ni sheria, si neno tu, ni uzima. Na kwa hivyo naambiwa uishike kwa nguvu, ushike sana, hold fast those instructions na utembee nazo. Kwa nini? Sababu kuna yule ambaye wanaiba neno, kwa sababu kuna mambo ambayo yatatokea ambayo yanataka kuyumbisha. Sikia, huu mwaka wenye wataenda mbali hawataenda sababu kila mambo iko sawa. Ni misukosuko itainua wengi wale ambao watasimama imara. Hebu sema amen.
Amen.
Mungu hatakupea kitu ya maana yenye utapokea kwa urahisi. Wakati anamwambia Joshua kwamba ukienda huo mlima, ule mlima uliona huo, Hebron itakuwa yako. Wakati ameenda pale anasema ite niko 85 years, miaka 45 ilipita tangu nipewe huu mlima na niko tayari kupokea. Hiyo miaka ilipopita, the Anakites bado walikuwa pale, lakini ndio hiyo Bwana amempea. Nimekuja kukuambia usitishiwe na yale majitu unaona Bwana amekupea hicho kitu, endea.
Amen.
Enda na imani ukiwa unajua kile umebeba. Enda na maagizo ya Bwana. In instruction they are life. They will give you everything you need in life. Imani yako ikiumbika. Na kwa hivyo maandiko inasema hivi kwamba tulikuwa tunaongea kuhusu kufuata maagizo ama kutii maagizo. Tukasema usikimbie bila maagizo. Wewe ukimbia na maagizo, bila maagizo na wanafeli. Anaenda bila proper coach, anaenda bila neno ya siku. Hiyo ni sawa na mtu ambaye ni sawa na wale watano walienda kwa harusi bila mafuta. Anaanza siku na bila mafuta. Kila siku kabla hujaanza siku yako, hakikisha taa iwe imejaa mafuta. Enda kwa hiyo kazi ukiwa umejaa Anointing of God, sababu umeomba. Sema amen.
Amen.
Hasa nikwambie jambo, wale ambao wanalemewa huu mwanzo mwanzo wa mwaka kuweka msingi kile ambacho ataona kule mbele, huenda mambo yakawa mazito sana kwao. Lakini wewe mtu wa Mungu jitahidi. Najua si rahisi, nakwambia jitahidi ili upambane, uweke msingi sawa. Hata majaribu yakija yatapata, ulijijenga kabisa, ulijijengea msingi ambao ni imara, utasimama imara. Sababu misukosuko, maandiko inasema wale wajenzi wawili wako Matthew, I think, walijenga wawili, mmoja akajenga kwa mchanga rahisi mara moja, mwingine kwa mawe. Lakini maandiko inasema mvua ilinyesha kwa wote, mawimbi yalikuja kwa wote, mafuriko yalikuja kwa wote. Haikusema nitanyesha kwa mwerevu na mjinga, wote, common opportunity to all. Lakini yale kile ambacho kimekuja kwa mwingine ni opportunity, kwa mwingine ni disaster. Na kuombea utapatikana ukiwa imara, hata yakija ya kuacha umesimama imara, hata yakija yanakuwa ni ya kukuinua zaidi. Haleluya!
Amen.
Wajua wapendwa, wapendi kuambiwa mawimbi yatakuja, lakini nimekuja kuambia hiyo ni mazuri, sababu yakija ndio yanakuinua upeo mwingine. Na kwa hivyo maandiko nasema hivi, Samueli nabii akamuongelesha mfalme Sauli akamwambia, ulikuwa wewe mdogo sana kwenu, ulikuwa hauna jina, ulikuwa haujulikani, ulikuwa hata wakutafuta punda, na Bwana akakuondoa akakuita pale ukiwa mdogo kwa macho yako na akakufanya uwe mfalme. Mungu anainua wale ambao wanaonekana hawafai na anawafanya kuwa kitu. Na mimi nakuombea mwaka Bwana akakuinua kutoka mahali pa chini. Usikubali kukaa mahali pa chini, kwa maana yule ambaye anainua ni Bwana. Mwengeji mwambie Bwana, na mimi nikuone kwa macho. Sema amen.
Amen.
Mpendo, usikuje kwa nyumba ya Bwana urauke na ufanane na wale hawajakuja. Usisacrifice, ufanane na wale hawajatoa sacrifice. Ukija mwambie Bwana nangojea iwe tofauti. Haleluya. Na so huyu Sauli akaambiwa Bwana alikuinua na alikuinua kwa ajenda. Kwa hivyo enda ukawapiga Waamaleki, kwa sababu waliwahangaisha wana wa Israeli walipokuwa wanakuja, waliwafungia njia wakawapiga walipokuwa wanakuja kwa nchi. Na sikia mambo mengine Mungu anasema, na napenda basi nasema, all these things you did and I kept silent, you thought my heart was with you. Kuna mambo mengine yanatendeka, kuna mambo mengine yanakutendekea, kuna mambo mengine watu waovu wanafanya, na Bwana anakaa kana kwamba amenyamaza. Bado Bwana hajanyamaza, amewapea muda.
Amen.
Bado Bwana hajanyamaza, atakulipizia. Unaonekana kana kwamba uko mnyonge, bado majira yake ya Bwana kujionyesha imefika. Huu mwaka Bwana atajidhihirisha kwa niaba yako. Akamwambia niliona na nikanyamaza, kwa lugha nyingine. Na akamwambia the appointed time has come. Kwanza sasa kumbuka ndio amefanyika mfalme wa kwanza. The first assignment ya assignment za mwanzo mwanzo. Sio ya kwanza anasoma. Lakini akaambiwa na kupea kazi ile ambayo akaambiwa enda uwapige waue wote. Akaambiwa uwa kila kitu, watu wote, wanyama wote, punda, ng'ombe, kondoo, mbuzi, watoto, waume wake, kila kitu haribu kabisa. Hiyo ni maagizo. Maagizo nimekwambia ni sheria, ni instructions. Hakuna kufanya nusu, hakuna kunegotiate. Amen. Sasa nikuonyeshe jambo. Ukiwa kwa road, kwa traffic lights, unaangalianga ile traffic vile inasema. Hautasema sababu kwa karibu sana uta break hiyo ni kadogo. Hiyo itakucost a lot breaking that law, hata kama ilikuwa imeonyesha orange na wewe ukaenda. Ndio nimekuambia ugonjee mpaka uende wakati wa saa, usiende bila maagizo. Kwa hivyo sheria nayo iko hivyo, hauwezi sema nimevunja kidogo. Hiyo imevunjika. Amen. Sijui ni kuvunjika ama ni kumpendi. Lakini sasa nikuonyeshe jambo. Maandiko nasema alipopewa maagizo na akaenda, hakufanya vile Kuna mambo mengine yalitokea yakamshawishi, majaribu yakamjia, akaona kondoo wamenona, mbuzi ng'ombe wamenona, na maandiko yanatuambia he spared King Agag, akamhifadhi mfalme mmoja na akahifadhi kondoo wale ambao walikuwa wamenona. Na maandiko nasema Bwana akamwongelesha Samueli akamwambia, nasikitika nimemfanya Sauli kuwa mfalme. Hiyo ni ujumbe mbaya, kwa maana hajakuwa mtiifu, ameniacha. Na acha nikuonyeshe, watu wasipomtii Bwana huwa anasema wamemwacha. Watu wakiacha njia za Bwana huwa Mungu anasema amewacha, na anasema amenikataa. Acha nikuonyeshe jambo. Kwa lugha nyingine, amekataa maagizo. Na kama amekataa maagizo, maandiko inasema hivi Hosea chapter 6 kwamba sababu mmekataa hekima ama knowledge. In other words, that knowledge comes by studying the book of the law. Sababu mmekataa maagizo yangu, nasema na mimi nitawakataa. Na kwa hivyo sababu Sauli amekataa, watu wakikataa maagizo ya Bwana, they risk to be rejected by the Lord. Mungu akasema na mimi nimemkataa kuwa mfalme. Na Sauli maandiko inasema akamuomboleza na mpaka akamwendea. Alipomwendea Sauli akamwambia, Bwana asifiwe sana, nimefanya chochote kile Bwana ameniambia. Akamuuliza, na hiyo mlio nasikia ni wa nini? Wa mbuzi na kondoo unamaanisha nini? Na akampea ujumbe wa Bwana kwamba Bwana amekukataa kuwa mfalme sababu ya kutotii. Na acha nikuonyeshe, hakurepent ati kwanza, alianza kubishana. Na hivyo ndio watu wengi huwa wanaangukia mtego. Amepata kwa makosa, badala atubu anaanza kubishana, anaanza kujustify the reason. Hata kama umejipata kwa makosa, kabla hujaanza sema I'm sorry. Usikuwa mwepesi to justify. Hivyo ndio Adamu alifanya. Lakini ukisema I'm sorry, hata wengine hata kuuliza why, atakusamehe, inaisha hapo. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo Sauli ambaye amekataa kutii maagizo, Bwana akasema amemkataa. Na sasa nikuonyeshe jambo. Hii neno ambayo ni ya Mungu tunasema ni uzima. Maandiko inasema Sauli alipotoka pale, Samueli alipomtabiria na akaenda zake Rama, alimuombea na kumuombolezea. Mpaka chapter 16 verse 1 inasema Mungu akamjilia akamwambia, for how long will you mourn over Saul, seeing I've rejected him? Utamulilia mpaka lini ukiona nimemkataa? Na akampa maagizo mengine. Watu wasipotii neno la Bwana mia kwa mia, watu wanapenda ama we have a tendency, we have a weakness ya kutii nusu. Kuna ile tunaweza tukatii, kuna ile ambayo hatuwezi. Tunaweza tukatoa tukakunja ibada, lakini kutoa fungu hiyo Mungu utanielewa. Tunaweza tukafanya, lakini ingine Mungu. Lakini na kuombea Bwana, utamwambia kila wakati, Bwana sina uwezo, nipe neema, kwa sababu ni neema inawezesha watu. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo sababu amekataliwa na Bwana Mungu, tuliambiwa kuna kitu inaitwa substitution, elimination by substitution. Na hiyo hesabu huwa ni tamu sana, ina eliminate kana kwamba eliminate. Akamtafutia substitute. Na acha nikuonyeshe, maandiko inasema hivi, nataka tuangalie the ending, kwamba wakati mmoja, wakati Samueli ameaga, Sauli alitafuta ile maagizo, sababu ni uzima. Mambo yalifika mahali akatamani yale maagizo alikuwa anapuuza, na akawa hakuna mtu wa kumpea maagizo. Mambo mengine, opportunity zingine Bwana anakupea zichukue mia kwa mia, count it as a privilege. Sema amen.
Amen.
Si kila wakati. Corona ilituonyesha kwamba hata ile morning glory tuliokuwa nakuja ni Mungu anatukubalia. Kuna mahali kwingine watu hata kuabudu ni ngumu. Wewe uliona kuna wakati hapo kufanya kesha tulikuwa tunazuiwa. Kwa hivyo kila wakati Bwana akikupea opportunity chukua kwamba Jua ni opportunity Bwana amekupea ya kumtumikia. Na kwa hivyo namalizia kwa kusema alipokuwa anaenda vitani na akaona mambo imeshindikana, alienda kwa mganga mmoja anaitwa mama, akamwambia, "Nitie Samueli." Sikumtii kwa lugha nyingine, sikumtii wakati alikuwa hai, lakini sasa hivi nimeanza kuona umuhimu wake, muamshe hata kama amekufa. Samueli alipotokea, why? Sababu the word is life, na anahitaji hiyo life. Akamwambia pia umefanya hii ya kwanza, alimwambia, "You've done a foolish thing," wakati alishika nguo, na akamwambia ufalme umevunjika. Akarudia tena yale makosa, akaambiwa sasa hata leo utakuwa na mimi na utakuwa na mimi utakufa. Kwa lugha nyingine, hautakuwa paralyzed kama mimi. Watu wakitii neno la Bwana mia kwa mia huwa kuna baraka kubwa, lakini watu wakikataa, maandiko nasema Mungu anaita disobedient na anasema ni kama rebellion is like witchcraft, ni kama uchawi. Haleluya! Na kwa hivyo watu wasipotii Bwana, watu wasipokuwa observant to do according to Joshua, what happens ni kwamba number one, destiny yao ile nafasi Bwana amewapea inaanza kuondoka, hatima yao inakuwa ni ngumu kufikia. Amen.
Amen.
Maandiko inasema hivi, Jonah chapter 1, kwamba Mungu alimuongelesha Jonah akamwambia enda Nineva na akampa ujumbe, na maandiko inasema naye akachukua mwelekeo tofauti akaenda Tarshishi, na Mungu katikati akaleta upepo ukaanza kuzamisha merikebu, kwa maana kuna mtu amekataa kutii maagizo. Na maandiko inatuambia kwamba wakati misukosuko ilitokea, watu walienda hasara kubwa, sababu walianza kutupa vitu vyao, sababu merikebu imeanza kusink. Sikia, disobedience is costly. Inafanya watu waende hasara kubwa, inafanya wapendwa to suffer loss, inafanya watu wengine ambao wafai kuhangaika wahangaike, sababu mtu ambaye ni wa Mungu ama mtu ambaye angeleta mwangaza hajaleta mwangaza. Wengine wa sababu ya disobedience of our parents, watoto they suffer the consequences. Sasa nikuambie jambo moja, wakati Osama aliuliwa, hata watoto wake waliuliwa, wengine hakuna kitu walikuwa wamefanya, lakini ilikuwa ni yoyote ambaye anaitanishwa na yeye, na hivyo ndivyo inafanyika even in the realm of the spirit. If we disobey, haishangi na sisi. Kuna watu wengine wanasuffer the consequence sababu ya kutotii neno la Bwana ama kwa yale mambo ambayo tunafanya, na naomba Bwana atusaidie, tutakuwa makinika ili tuweze kuona wema wa Bwana. Maandiko inasema Jona baada ya kutotii yale ambayo ilimtendekea baadaye, hata akatamani kujiua, akasema nirushe katika bahari niangamie kabisa, kwa lugha nyingine. Lakini Mungu alikuwa bado ako na ajenda na yeye. Na kuombea Mungu atatusaidia, tutakuwa makinifu, tutamakinika kufuata neno la Bwana na kulitii ili tuone baraka zake kwa maisha yetu mia kwa mia. Hatutakuwa wale ambao si watiifu, wale ambao wafiki hatima yao, watu ambao si watiifu kwa neno la Bwana, they stagnate. Kufika hatima yao ni ngumu, sababu ile sheria inawapea mwelekeo, ile neno ambalo ni taa inafaa ikuwe taa. Wasipoifuata, wasipoitii, njia yao inakuwa giza. Lakini naomba Bwana atatusaidia, njia zetu zitajaa mwangaza wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuombe. Baba, nakushukuru, unisaidie nikawa mtiifu mia kwa mia, usaidie wapendwa tukawa watiifu Bwana kwa neno lako na tukaone baraka zako. Hatutakwenda njia za wale ambao si watiifu. Bwana, huu mwaka neno lako likawe taa yetu, Na kutukuza, natangaza milango iliyofunguka siku ya leo na kuendelea. Asante kumesikia, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Ningependa uchukue sadaka yako nzuri. Tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa, paybill namba ni 991070, account ni 2A Nyali West. Inua hiyo sadaka yako tumuombe Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye anakutolea, naomba ukambariki, ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Bwana, ukawatendee siku ya leo, ikaleta baraka kuu na kutukuza, kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini.
Amen.
Amen. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la kumi special seed, utaleta naye Bwana atakubariki.